Kama unavyoona hizi ni juhudi zangu. Haya ni matunda ya GeorDavie, nasema GeorDavie kwa sababu wa kwanza na Kasolo ndio anipa mtaji. Kama unavyoona maisha yanaenda na enjoy na amani.
Yes, mtazamaji wa TJ Online TV, leo tutamtembelea jamaa mmoja anaitwa Jika Bobo. Huyu mwamba ni mtu ambaye naye alienda kwa Nabii GeorDavie. Hizi taarifa zilizotoka mtandaoni za kuonekana kwamba nani huyu Goodluck Gozbert kwamba yeye ameamua kuchoma gari kisa mafanikio yamepotea. Tumekuja kumtembelea mtu ambaye naye alienda huko. Yeye atatuambia je, hizi sababu ni za kweli au na sababu yake? Eh, bwana vipi?
Safi kabisa.
Hebu tuambie kwanza, jitambulishe kwanza.
Kwa majina tu Stanley Kabobo, lakini kwa Arusha wanifahamu kama Chuma. Hili jina nilipewa na watu wa Arusha kama Chuma.
Umesikia jamaa anaitwa Chuma, hili jina kapewa Arusha, inawezekana kapewa na mwenyewe nabii mkuu GeorDavie. Hebu hizi stori za ujamaa kuchoma gari ikoje kwako?
Hizi stori za kuchoma gari kwa pointi yake haijakaa sawa, kwa sababu angechoma gari kwa pointi nyingine ingekuwa sawa, lakini amechoma gari kwa pointi ya kusema kwamba toka achukue ile gari mambo yake yameanza kuharibika. Sio kweli, sio kweli. Nasema sio mpambanaji, kwa sababu kama ukichukua kitu cha GeorDavie mambo mafanikio yako yanaharibika au nyota yako inaharibika, basi na mimi pia ningeharibika. Sababu nimefika kwa GeorDavie, nilikuwa napanda ile tairi langu kama nilikumbuka tairi langu la kupanda juu, kuruka kamba, kubeba na mtu juu. Nimeenda, nimefika kule, nimepewa fedha milioni 2 na kunisupport, amenisupport milioni 2. Kwa hiyo kama nyota yangu ibebwa basi ibebwe pale, lakini haijabebwa ile milioni 2 kaifanya mtaji. Na nimeenda kwa GeorDavie nilikuwa sina baskeli. Nilikuwa sina baskeli wala sina chochote wala pikipiki nilikuwa sina. Lakini baada ya kutoka kule nikaanza nikaifanya mtaji ile hela. Mimi pia ni fundi wa kuchomelea, ni fundi wa sofa, pia ni dereva wa bajaji pia. Nikaanza kutengeneza sofa, kujiongeza mtaji kidogo kidogo mpaka leo hii toka nitoke ile fedha ambayo nimeipata kwa GeorDavie, nina bajaji, nina gari mbili na biashara kama ya Tanzanite hapa ni ofisi yangu. Na pia watu wa Tanzania wengi tumezoea kiki. Mimi nimezoea Stanley David, jina maarufu kama Kabobo. Unaweza ukaja beach ya White Sand ukaulizia, namuuliza Kabobo au Mr Power. Kwa hapa beach wanifahamu Kabobo au Mr Power au mtumishi. Ukiniuliza tu utanipata. Na ukiniuliza mimi usiniulize kwamba nataka nije kwangu, muulize tu mtu yeyote, mwambie mwenyeji wa hapa beach kwamba huyu maisha yake ya zamani na sasa hizi ni sawa. Watakujibu kwamba maisha yake yalikopo zamani anavyoishi, mafanikio yake ya zamani na sasa hizi ni sawa, watakwambia ni tofauti kabisa. Watu wenyewe wanashangaa. Hasa kama wanashangaa wenyewe kwamba jinsi ninavyoenda hatua mpaka hatua. Maana hii hapa ni muujiza wa nani? Wa GeorDavie, kwa sababu nimepata mtaji kwa nani? Kwa GeorDavie. Kwa na napenda kusema kitu kimoja. Nani huyu mtumishi wa kuimba Goodluck alichokifanya amekosea. Kwa sababu kama ameona kabisa gari ya ile gari ni shida kwake, ibidi airudishe. Ibidi airudishe. Sikapewa. Na kama ameona anataka kuchoma moto, ni mara mia asingetumia kamera, angechoma kimya kimya bila kujua yeye na Mungu wake, ajuane yeye na Mungu wake. Lakini sio swala la kuchoma alafu kuposti mtandaoni alafu ni zawadi. Angechoma ya kwake, afanye muziki wake mwenyewe apate pesa akanunue choma, ilikuwa ni sahihi. Lakini sio gari imepewa zawadi, anachukua anaichoma, alafu bado anasema kwamba toka achukue ile gari mambo yake yameharibika, nyota yake zimefanya nini? Sio kweli, amekosea. Mimi nasema kitu kimoja ni kwamba hivi, hata ukipewa milioni 100 leo kama huna cha kuifanyia ni sawa sawa na bure.
Kabisa.
Hata pewe bilioni 1 leo na huna cha kuifanyia ni sawa sawa na bure. Unapewa fedha una cha kufanyia, kwamba je, unaifanyia hii izalishe izalishe, inakuwa ni sawa. Lakini na pia tukumbuke kitu kimoja, fedha ni mzunguko, ni duara. Na sisi tunaishi kwenye mduara wa pembeni, kwamba kuna kipindi inafika hela zinakuja tu, zinakuja zinakuja, zamu yako imefika, mzunguko wako umefika. Ukija mzunguko mwingine kwamba tayari wewe unahama tayari, kama ukuweka akiba, kama ukuweka asset, ndio hapo unaanza kulalamika maisha magumu, maisha magumu nachezea. Kwa hiyo ni neema ya Mungu ya pekee kwamba next time labda mzunguko wa pili ukija uwe una neema mara ya pili tena zifanyaje zikutembelee, ili uweze kuinvest huku na huku na huku na huku na huku. Lakini kama nani Goodluck nasema hivi, kwa kipindi chake alivuma mpaka anaenda kwa nabii mkuu tayari ashachuja kama mnakumbuka, mpaka anaenda kule tayari kwa mambo yake bado hajakaa sawa, hakuwa juu, alikuwa chini. Mpaka anaenda kule kwa hakuwa juu, hakuwa tofauti na hakuwa kwenye chati, alikuwa ipo chini. Kwa kusema vile amefika kule ndo nyota imeharibika, sio kweli. Basi mimi ningeharibika nyota, lakini mimi saizi namshukuru Mungu na maisha mazuri, na maisha mazuri, na mambo yangu yanaenda, kila chikipanga kinaenda. Na pia kingine, kama yeye ni mtumishi wa Mungu kweli, Kama naamini gari imechukua nyota, maana ni nguvu za giza. Yesu mtumishi wa Mungu. Si ana, Mungu si ndio tunaamini ana nguvu kuliko mtu yeyote au kuliko kitu chochote. Kama Mungu ana nguvu zaidi, sasa angetakasa kwa damu ya Yesu. Kama uchawi na Mungu ni kipi kina nguvu? Si Mungu.
Kabisa.
Kama Mungu ana nguvu zaidi, ile gari ya kichawi inamfanyia mauzauza mpaka maisha yake yanaharibika. Sasa angeitakasa ile. Sasa angeitakasa. Watu wote wanatoa sadaka kanisani za halali zile. Si wengine wameiba, wengine wamefanya nini? Kila mmoja anajua yeye kwa njia aliyopata, kila anatoa kanisani na maisha yanaenda na huduma hazifi zinaendelea. Kwa hiyo watumishi wa Mungu kazi yao ni kuzitakasa zile pesa, na yeye pia ajiita mtumishi wa Mungu. Cha kufanya ilibidi aitakase hiyo gari. Yeye si Mungu wake mkubwa zaidi kuliko vyote. Yeye itakase. Na pia imesema hivi, fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ya Bwana.
Ya Bwana.
Sasa kama ni mali ya Bwana, unaogopa gari na kutishia mpaka unachoma moto? Nitawaonyesha vitu ambavyo na mix. So naongea tu mtandaoni au so naongea kujifurahisha, hapana. Nimeongea, nimeumia kwa sababu swala Nabii Mkuu alitoa ile gari kwamba kumsupport kwa moyo huu mmoja. Si unaelewa?
Leo kaichoma.
Mimi toka nazaliwa hadi hapa sijakuwa nabii anatoa magari, anatoa fedha, anatoa mitaji. Basi watu wa Arusha wote wangekuwa wamefilisika kwa sababu ametoa mitaji ya kutosha, mitaji ya kutosha. Ametoa mitaji ya kutosha. Basi twende Arusha tuangalie mama sokoni, maana ametoa karibu milioni mia ngapi? Sina kumbukumbu za kutosha, kama milioni 100 au 200 kwenye soko liloungua. Haya, wale wa mama wote, wao wafanyabiashara wote, kwa wote nyota hawana saizi. Tuseme hivyo, nyota hawana, wote maisha yameharibika. Tuseme hivyo. Amekosea sana. Amekosea sana sana sana. Na tumezuiliwa hata na vitabu vya kuwazungumzia watumishi wa Mungu vibaya kwa sababu wana neema yao. Mungu anajuana nao. Tumeshangaa mtumishi leo amefanya kosa hili hapa. Lakini upako wake bado nini? Bado upo. Mbona Musa ilikuwaje? Alipotoka kule Misri. Si akamuua pale, ona gomana gomana akamuua akamfikia kwenye mchanga. Je, Mungu aliondoa akaacha kumtumia? Kwa hiyo pia watumishi wana kasoro zao, lakini sisi hatufanyaje? Hatuhusu, washatuchagua tayari, Mungu anajua nao wenyewe.
Umemsikia jamaa yetu huyu. Huyu jamaa mimi namfahamu. Mimi mwanzoni kabisa kabla hajaenda kwa GeorDavie, mimi nilipiga short clip za kupata tai. Na hizo clip alizo nazo mimi nilifanya kazi hiyo. Amezungumzia kwamba kuna watu wa mama wamepata mitaji pale Arusha. Je, nao mambo yamekuwa mabaya?
Unapokuwa huna hela, Mtanzania yeyote, kwamba jipambana kupanga mipango, ama ukipata fedha unafanyia hivi. Yaani kama huna mpango wowote, hata ukipewa milioni 100 sasa hizi huna cha kufanyia, zitaisha. Kwa hiyo unapokuwa huna hela, unabidi ukae muda kujitafakari kwamba nikipata hii fedha nitafanyia hiki na hiki na hiki. Anza kufanya uchunguzi. Mungu abariki, anabariki kazi ya mikono yetu, pia mawazo yetu, au unachokisema na kibariki hicho. Yaani ambacho kipo moyoni nawaza hapa natamani kuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Ndio maana ukiwa mtoto au unasoma unaulizwa unataka kuwa nani? Maana tayari pale Mungu anaanza kubariki kuanzia hapo. Sio kwamba uanze kumpa lawama mtu kufanya hivi fanya hivi, hapana. Kaa chini, jitathmini umetoka wapi, na pia kuna wakati wa kupata, kuna wakati wa kukosa. Lazima utafakari hilo. Ndio maana leo mfano tu wa kawaida kabisa Diamond, ukimwangalia Diamond vizuri, kila siku anaandaa kiki mpya mpya. Anaandaa kiki mpya mpya. Kwa nini? Ili aendelee kuwa juu, anaumiza kichwa. Biblia inasema tumia akili yako ipasavyo usitende dhambi. Kwa hiyo anaandaa kiki mpya mpya ili kwamba aendelee kwa nini? Kwenye training. Sasa kama wewe mtumishi wa Mungu, ongea vizuri na Mungu wako. Ongea vizuri na Mungu wako. Hamna mtu alitafuta Mungu akamkosa, hayupo. Mimi nasema kitu kimoja hivi, ukiona unapewa zawadi una wasiwasi, ikatae. Ikatae. Ikatae kabisa, kwa sababu usichukue zawadi ya mtu wakati hauwezi kuitumia au utata lawama baadaye. Achana nayo. Sasa mikono na miguu yako, Mungu amekupa mikono, amekupa macho, kila kitu amekuumba. Tafuta cha kwako. Ukiona wasiwasi, ukiona hii dunia ipofikia hauna amani na watumishi wa Mungu, usipokee vya kwao, usije ukapata madhara. Kwa kama leo ikitokea labda akakutwa na hatia akafungwa, tayari ni nini? Ni kwamba alikuwa na wasiwasi, amepokea madhara yake ndo haya. Bwana angeachana navyo, maisha yake yangefanyaje? Yangeendelea. Kama unavyoona hizi ni juhudi zangu, haya ni matunda ya GeorDavie, nasema ya GeorDavie kwa sababu wa kwanza na Kasolo ndio anipa mtaji. Kama unavyoona maisha yanaenda na enjoy na amani. Hii ndio gari yangu. Tunaelekea nyumbani. Hapa ni nyumbani kama unavyoona, na hapa miradi yangu yote naifanyia hapa.
Before niwaambia mimi ni fundi. Nilianza na bajaji hapa. Hii bajaji naweza kusema ndio imezalisha mafanikio yote. Nikapiga hesabu nisinunue gari ya kutembelea kwanza, nitafute bajaji, bajaji nitaingia barabarani, nitatafuta fedha. Sitakosa fedha kwa sababu kila mtu lazima safiri kila siku, kila mtu lazima aende huku na huku. Kwa hiyo nikiwa na hii sikosi fedha. Kwa hiyo nikiingia muda wote barabarani napata fedha. Nikatoka hapo nikasema hamna, ngoja nitafute kagari kadogo kadogo hapa kakutembelea, nikapata hii. Nikatoka hii, nikatafuta gari ya heshima kidogo. Mungu akanibariki. Hii ukipaki sehemu inaonekana mtu kati ya watu. Anamshukuru Mungu. Namshukuru Mungu. Miradi yangu mingine niliambia before nafanya kazi ya kuchomelea kama hivi viti navitengeneza. Ukisogea kwa mfano kama hapa, hii ni mashine ya kuchomelea ambayo natumia kuchomelea, nachomelea, naweza kuchomelea mageti, vitanda, bembea kama hizi zote hizi nachomelea. Nachomelea hivyo. Na pia napenda kujiongeza, napenda kuangalia fursa ziliko. Kuna chupa za vinywaji labda hizi mbalimbali. Nanunuaga mimi, nanunua afu nakata glasi nauza. Nitaonyesha baadhi ya chupa kwa maana ikikata inakuwa tayari nini? Tayari ni glasi. Nikija hatua ya kwanza nazisugua namna hii, nazisugua namna hii, nazisugua, nazisugua zikiwa tayari zimekamilika. Kuna mashine nitaonyesha sample ya glasi ambazo machupa kama haya, ambayo machupa haya in short ni yani ambayo hayafai, lakini mimi kwangu nimegeuza nini fursa. Mtu kwenda kununua disposal zile viglasi kuvitumia, nikipeleka kama hii hapa nauza na glasi moja hivi nauza 2000. Hivyo maisha yanaenda. Hii ni glasi tayari, hii ni glasi ishaikata tayari, ipo tayari kwa sababu ya kutumika tayari. Hizi ni juhudi au ni upambanaji ambao naufanya ili siku nisije kumlaumu mtu kama amechukua nyota yangu amefanya nini. Natumia akili yangu ipasavyo.
Umemsikia jamaa yetu kabisa Jika Bobo unavyomzoa mimi. Bwana, mimi nakushukuru sana. Usisahau kubonyeza alama ya kengele unapata notification.
Huyo ndo mbavu wa Kariakoo. Huyo ndo mbavu wa Kariakoo. Ngoja. Haya. Wewe.